Dakika 20.
Njoo msomee.
Sawa.
Njoo msomee.
Naam. Asante sana Ustadh. Basi kwanza nipende kusalimia Wakristo ambao wamezunguka mahali hapa, na ninayo imani ya kwamba wapo, kwa sababu mikutano kama hii huwa inajumuisha Wakristo kwa Waislamu. Kwa hivyo ninayo imani ya kwamba Wakristo wapo, na kwa ishara ya mikono ningependa tu nione ni nani Mkristo ambaye yupo katika viwanja hivi. Nyosha tu mkono mahali popote ulipo. Ya, wapo sehemu ile. Upande huu nataka kwa ishara ya mikono Wakristo ambao wapo katika viwanja hivi. Na kama hawapo, ningependa kuwaalika. Songeni karibu, kwa sababu huu ni mkutano wa amani kama mlivyoambiwa. Na kama basi mpo, ningependa kuwasalimia Bwana Yesu asifiwe. Na pia sipendi kuacha mbali ndugu zangu Waislamu, pia ningependa kuwasalimia kwa salamu yao ambao wamezoea sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunakwenda namna hiyo. Kabla hujanihesabia muda wangu, ningependa tu niweke sawa mazingira alafu niingie katika mada. Labda nijitambulishe kwa jina, anajulikana Isaac Mbitha. Maeneo haya ni mgeni na nashukuru kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kutangaza habari za Mungu. Hizo ndizo habari ambazo zimenileta hapa. Isingekuwa habari hizo singefika mahali hapa. Lakini kwa sababu nampenda Mungu na napenda mambo yake, imenibidi nifike hapa. Lengo na sababu ni kuwajulisha Waislamu ya kwamba ipo dini ya kweli ambayo wanastahili kuifuata, ndio ile ya Ukristo, sio ile ya Uislamu ambao wao wamezoea. Hilo ndilo lengo mahususi ambalo limenifanya mimi kufika mahali hapa. Na pia nishukuru kwa sababu mwalimu wa Kiislamu ameweza kuweka sawa sawa mazingira kuonyesha kwamba Wakristo na Waislamu sio maadui. Na amesema kweli. Kwa nini amesema kweli? Ametoa sura ya 5:82 Suratul Maida ambayo inasema kwamba Wakristo ni marafiki na Waislamu. Na hiyo ni kweli kabisa, na mimi naunga mkono na kuunga mkono hoja ile ambayo umeitoa katika kitabu. Nataka niingie moja kwa moja katika mada kwa sababu hatupo na muda mrefu vile. Mada iliyopo mbele yetu ni kwamba ni ipi dini ya kweli kati ya dini ya Ukristo na dini ya Kiislamu. Hiyo ndio mada ambayo imewekwa hapa. Na nishukuru tena kwa sababu ameona vyema kuweka mada hiyo ili Waislamu wakaweze kufunguka macho na kuona ukweli siku ya leo, na wasipofuata iwe ni akili zao tu zimewatuma wasifuate, lakini ukweli wa Mungu atakuwa ameujua kwa habari za dini. Naomba nisomee 16:125 Qur'an. Hiyo ni ndilo andiko langu la utangulizi, halafu niingie nitambae katika maandiko mbalimbali, Biblia, Qur'an, ikiwezekana katika kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, katika hadithi za Mtume Muhammad, tuweze kusoma na kuweka wazi kila kitu, na usipofuata itakuwa ni wewe leo hii, na utaniambia kwa nini hukufuata. Soma 16:125.
Inasema waite waite watu
Inasemaje? Sasa maneno haya anayesema ni Allah Mungu wenu Waislamu, anasema waite watu
katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema,
Tena waite kwa hikma na mawaidha mema,
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Sasa Waislamu mmepewa ruhusa ya kujadiliana, Wakristo tumepewa ruhusa ya kujadiliana kwa namna iliyo bora. Endelea.
Wala sio kwa kuwatukana wao
Sasa kitu ambacho Mungu anakataza ni kutukana wengine. Endelea.
au kutukana dini yao.
Au kutukana dini ya mtu mwingine, Qur'ani imekataza. Kwa hiyo tumeitana hapa kujadiliana kwa amani, si kwa kutukana dini ya mtu mwingine. Kwa hiyo ndilo jambo la msingi ambalo tunafaa kulijua. Naingia katika hoja, ipi dini ya kweli, Ukristo ama Uislamu? Lakini kabla sijaingia na kutambaa katika mada yenyewe, nataka nielezee kwanza neno dini maana yake ni nini, kwa sababu wengi wanasikia dini dini, Wakristo kwa Waislamu, huenda wanalielewa kivyako, lakini je, maandiko yanasema nini kuhusu neno hili dini? Limefafanuliwa vipi katika vitabu mbalimbali? Neno lenyewe dini maana yake ni nini? 3:99 Qur'an.
Neno dini maana yake ni nini?
3:99 Al-Karim inasema
Ehe.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Safi.
Inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnazuilia watu na njia ya dini, yani ya Mwenyezi Mungu?
Inasemaje? Ehe. Yaani kwa nini mnazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Qur'ani kama kitabu cha Waislamu kimefafanua neno dini maana yake ni njia. Yaani kwa nini mnazuilia watu katika njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo leo mjue kwamba unaposikia mtu yeyote anataja neno dini, maana yake ametaja njia. Njia ya Mungu ndio ile dini. Ndiposa katika Suratul Fatiha unaambiwa kwamba ihdina siratal mustaqim, yani tuongoze katika njia, yani dini. Kwa hivyo njia maana yake dini. Waislamu takbir. Takbir Waislamu. Njia maana yake ni dini. Je, Wakristo wanayo njia, yani wanayo dini? Msomaji, Yohana 14:6.
Mimi ndimi njia
Sasa Yesu anasema, Qur'ani imesema kwamba njia dini. Sasa Kristo anasema mimi ndimi njia.
ya kweli na uzima.
Tunatafuta dini ya kweli. Sasa anasema mimi ndio hiyo dini kweli tena na uzima. Endelea.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Ehe. Safi.
Mtu haji kwa Baba
Sasa mtu yeyote huwezi kuingia peponi
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Sasa Yesu mwenyewe anasema kwamba huwezi kwenda peponi isipokuwa upitie njia yake. Tatizo lenu sasa mmejitafutia njia nyingine mbali na Yesu, mnasema mnaingia peponi. Hiyo ndio matatizo ambayo nimekuja kuwatolea suluhisho lake jioni ya leo. Ipi dini ya kweli? Lakini nataka nifundishe jambo moja. Tunapoangalia dini ya kweli ni dini ile ambayo mitume na manabii walikuwa nayo, kwa sababu sisi tulizaliwa juzi na jana, lakini mitume na manabii walitembea katika dini gani ili sisi tuweze kuwafuata matendo yao, tuweze kufuata dini waliokuwa nayo? Ndio lengo letu. Je, mitume walikuwa katika dini gani? Hiyo ndio jambo la msingi kabisa. Tunaye baba yetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Tunamwangalia kwanza, Ibrahimu alikuwa dini gani? Msomaji,
Naam.
piga 3:28 kitabu cha Wagalatia.
3:28 Wagalatia inasema hivi.
Ehe.
3 kitabu ni cha Wagalatia.
Sawa.
Wagalatia inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
Naifikia mwalimu wangu sijali.
Ehe.
Kitabu ni cha Wagalatia
Kwa hiyo habari hizi za dini ni habari ambazo tunastahili kuwa makini.
3 ngapi mwalimu? 16.
3:28, 29.
28 inasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala mtu huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Ehe. Safi. Ehe. Endelea. Twende 29 moja kwa moja.
Inasema na kama nyinyi ni Wakristo
Wasikilizeni Wakristo kwa Waislamu. Biblia inasema kwamba kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
yaani kama sisi ni Wakristo tumekuwa uzao wa Ibrahimu. Endelea.
na warithi sawasawa na ahadi.
Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo uko sawa sawa na Ibrahimu, yaani unarithi ahadi za Ibrahimu. Ina maana kwamba Ibrahimu alikuwa Mkristo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kama wewe ni Mkristo, wewe ni uzao wa Ibrahimu na mrithi sawa sawa na ahadi. Sasa walio Wakristo sasa ndio wale ambao wanafanana na Ibrahimu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba yeyote ambaye ni Mkristo anafanana na Ibrahimu. Hakuna andiko ambalo linasema kwamba kama wewe ni Muislamu umekuwa sawa sawa na Ibrahimu, hakuna. Lakini kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa sawa sawa na Ibrahimu na warithi tena sawa sawa na ahadi. Sasa hiyo dini ambayo sasa tumekuja kuitangaza ndio dini ile ya mitume na manabii ambayo tumemuona wa kwanza ambaye ni Ibrahimu, tayari alikuwa Mkristo. Tuingie kwa Musa. Wewe Musa ulikuwa wa dini gani? 7:37 kitabu cha Matendo.
7
37 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 7:37 sema hivi 7:37 Matendo ya Mitume inasema 37 inasema hivi, Musa huyo ndiye aliwaambia
Ehe. Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Musa. Sasa yeye Nabii Musa ndiye aliyewaambia, aliwaambia wana wa Israeli,
Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye, yeye ndiye
Bwana Mungu wenu. Ehe. Endelea. Sawa. Sasa huyo Musa maandiko yanasema ndiye
aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Wanaoingia katika kanisa Wakristo, Waislamu. Swali tu la kimsingi, Wanaoingia kati ya kanisa ni Wakristo na Waislamu. Musa alikuwa kati ya kanisa. Tunaangalia dini ya mitume na manabii. Kama Mtume Musa alikuwa kati ya kanisa, ina maana alikuwa Mkristo, si Muislamu, kwa sababu Waislamu hawaabudu kanisani. Ni hivyo. Kwa hiyo hapa unapoangalia dini ya mitume na manabii, tunafaa tuenende na vigezo. Sasa unapokuja hapa mwalimu wa Kiislamu, hebu tambaa, vunja hoja hizi ambazo naziweka hapa, ni challenge nakupatia. Ukifika hapa vunja hoja hizi. Lakini aliyeanzisha imani ya Kikristo ni nani? Lazima tumtoe mwanzilishi wa imani hii ya Kristo. Lazima tumtoe mwanzilishi wa dini hii ni nani? Waebrania 12:2 tumpate aliyeanzisha imani hii. Je, anayo qualification ya kuanzisha imani ama hana? Tumwangalie sahihi.
Waebrania 12:2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha
12:2. Aha. Sawa. Sasa Yesu ndiye aliyeanzisha.
na mwenye kutimiza imani yetu.
Sasa imani yetu ya Kikristo ilianzwa na Yesu. Sasa wewe njoo niambie kwamba Yesu kwako ni nani? Kama si nabii, Waislamu mnamkubali kama mtume. Je, kama alianzisha kitu na mnasema kwamba mtume yeyote hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa ameongozwa na Mungu. Ikiwa yeye kaanzisha imani ya Kikristo, ina maana yupo sahihi. Sasa kwa nini usifuate imani ile ambayo ilianzishwa na yeye ambaye alitumwa na Mungu? Ni swali ambalo unafaa ujiulize tena ujijibu. Kwani Yesu ni nani? Sisi tumesema kwamba Yesu ni njia ya kweli na uzima, akasema mwenyewe. Qur'ani inasemaje kuhusu habari za Yesu? 43:61 Qur'an.
43:61 Al-Karim inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sawa.
61 aya yake inasema hivi.
43:61 inasemaje?
Inasema, na kwa kweli
Sasa sikiliza, Qur'ani inasema si mambo ya kubambanya bambanya, inasema kwa kweli yeye Yesu, yaani kiyama haitasimama mpaka Yesu aje.
yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Qur'ani inasema yeye Yesu ni alama ya kiyama. Endelea.
kuwa kinaanza kukaribia, msifanyie shaka
Safi. Tena Qur'ani inakuambieni Waislamu msifanyie shaka jambo hili ya kwamba Yesu ni alama ya kiyama. Endelea.
na nifuateni.
Tena nasema mumfuate Yesu Waislamu. Endelea.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Yaani Yesu ni njia iliyonyoka. Katika Qur'ani tayari mshawekewa wazi. Kwa nini usifuate njia hiyo iliyonyoka ambayo Qur'ani imesema kwamba ni Yesu? Kwa nini unapotea na njia zingine usifuate njia hiyo ambayo Qur'ani imetaja kwamba ni Yesu? Unafaa ufuate njia hiyo kwa sababu imewekwa wazi kabisa na Qur'ani. Ndio unaambiwa kwamba maaliki yaumidin ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin. Ndio maana njia iliyonyoka ndio hiyo ambayo imetajwa hapo. Kwa hiyo mimi ninaposimama hapa nasimama na ujasiri wote, kwa sababu Qur'ani na Biblia imetaja Yesu kwamba ndiye njia, tena njia iliyonyoka. Sasa kwa nini Wakristo kwa Waislamu tusiendee njia hiyo na ambayo ndio dini ya kweli? Tunafaa kuiendea njia hiyo. Kwa hivyo nahubiri hapa jioni ya leo nikiwa ninalo sikitiko kubwa sana, nikiona umma wa Kiislamu unamkataa Yesu ambaye ametukuzwa katika Qur'an. Kwa nini mumkatae? Mnafaa mumkubali. 3:46 Qur'an, Sura Imran.
3:40 na ngapi?
Anza 45 46.
3:45 46 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Safi.
45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, Mariam,
Malaika anaongea na Mariamu, anamwambia Mariam wewe.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuangiliwa.
Ya kuzaa mtoto. Safi. Ehe. Naam. Inasemaje? Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa
Jina lake mtoto ndio huyo Yesu. Sasa endelea.
mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Sasa huyo Yesu ana heshima katika dunia na katika akhera. Ndiposa nasema tumfuate huyu mwenye heshima. Qur'ani imesema kwamba ana heshima katika dunia na katika akhera. Huwezi kupata andiko lolote katika Qur'ani uambiwe kwamba Muhammad ana heshima duniani na akhera. Lipatikane sasa hii. Ninaweka ahadi, likitoka hapa mimi leo nasilimu jioni hii. Hakuna kitu kama hiyo. Lakini imeweka wazi ya kwamba Yesu ana heshima katika dunia na katika akhera. Ina maana kwamba dini ile aliyoanzisha sote tuungane pamoja tuifuate, kwa sababu ni Yesu ndiye ambaye ana heshima katika dunia na katika akhera, na anaweza kutuelekeza kule ambapo tunafana ni matamanio yetu kuweza kufika. Lakini nataka niweke kitu wazi hapa. Kutatolewa maandiko, mwalimu wa Kiislamu atakuja kuyatoa hapa.
Atatoa kwamba Uislamu ulianza na Adam. Utamsikia ya kwamba Uislamu ulianza na Adam. Tangia Adam alikuwa Muislamu. Atakuja kutoa maandiko hayo. Sasa nataka niyapige stop hata kabla hajayatoa, niyafafanue watu wakaweze kufahamu kweli, kwa sababu msitaki chenga chenga katika viwanja hivi, Waislamu wakaweze kujua kweli. Atatoa andiko kwamba Adam ndiye Muislamu wa kwanza. Mimi nakutolea aliyekuja na Uislamu ni Muhammad wala si Adam. Na kama andiko litasema aliyekuja na Uislamu ni Muhammad, vipi mitume kabla ya Muhammad walikuwa dini gani wakati Uislamu ulikuwa bado haujaletwa na Muhammad? 12:20 Qur'an
12:20 Qur'ani inasema 12:20 12:20 bismillahir rahmanir 12:20 inasema
inasemaje? Inasemaje? Fafanuzi yake moja kwa moja. Fafanuzi moja kwa moja. Unaona kuhusiana inasemaje?
sawa. Unaona kuhusiana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
Sasa sikiliza, aliyeleta Uislamu ni nani? Endelea.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
Kabla ya kuja ya dini ya Kiislamu
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Yaani Uislamu, Qur'an inasema kwamba ulikuja na Nabii Muhammad. Sasa Adam alikuwa katika dini gani? Akili kichwani mwenu. Kama Uislamu ulikuja na Muhammad, Muhammad alizaliwa miaka 570 baada ya Yesu kupaa. Wakati huo Adam alishatoka katika ulimwengu kitambo sana, ndio analeta Uislamu. Na Muislamu wa kwanza anajulikana baada ya Muhammad. Aliyekuwa Muislamu wa kwanza ni nani? Soma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, nikutolee Muislamu wa kwanza ni nani katika ukurasa 18.
Ukurasa wa 18.
Ukurasa 18 nimekupigia mstari, Muislamu wa mwanzo ni nani? Ukurasa 18, kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, kitabu kinachokubalika na ulimwengu wa Kiislamu.
Inasema basi Muislamu wa mwanzo
Muislamu wa mwanzo ni Adam ama ni nani? Endelea.
kabisa ni mwanamke.
Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad, sera ya Mtume Muhammad inasema kwamba Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke. Sasa njoo tuambie ni Adam, nikuulize Adam ni mwanamke ama ni mwanaume? Unijibu hapo. Waislamu takbir. Lazima mkimie, hamwezi kujibu hapo. Lakini mimi lazima niongee kweli. Bado dakika 4. Dakika 4 zinatosha kabisa kumfanya Muislamu kuwa Mkristo katika viwanja hivi. Labda akatae mwenyewe, lakini ukweli ndio huu ambao nimehubiri. Lakini zinatosha. Hapa kuna kanisa zuri sana, kanisa kubwa. Sasa hawa wote kabisa wewe kanisani, sasa sisi tutakuwa ni vizuri. Na tutakuwa tunaendelea vizuri kabisa.